Jamani, tumeona kazi yake Christopher Mwahangila.
Tumeuona.
Safi. Na kama wote tumeona, maana yake tumesema ni kazi ya mwendo mwanzo mwisho kupongezana kwa wale wote ambao watakuwa wanajituma ndani ya mwaka huu 2025, itakuwa ni mwendo huo wa kupongezana. Karibu mtumishi hapo.
Kama Mungu singenishika mkono,
Safi. Kwanza tumpigie makofi kwa sababu anatambua ya kwamba mpaka hapo alipofika ni Mungu kamfikisha. Makofi tafadhali. Sawa, tuendelee mtumishi wa Mungu.
sijui ningefanyaje mimi.
Fikiri cha kufanya kisinge kuwepo, maana aliyetumba maana yake angekuwa ameshaamua. Sasa wapenzi watazamaji, nafikiri tumeona mambo mengi sana juu ya Christopher Mwahangila. Mnasemaje nyie upande wenu?
Mengi mazuri tumeyaona.
Yes, mazuri ni mengi sana ambayo tumeona, lakini sasa tuwaambia kwamba mwaka huu utakuwa ni mwaka wa mazuri zaidi ya yale. Dada Rose waambie.
Moto umewaka.
Moto ni umewaka kweli kweli. Endelea mtumishi wa Mungu.
Umekuwa Mungu mwema kwangu,
Mimi namekuwa Mungu mwema kweli kweli juu yetu sisi.
umekuwa Baba mzuri.
Sawa, lakini nafikiri hatuna cha kumlipa zaidi ya kumshukuru Baba.
Asante Mungu.
Ni wimbo sijautambulisha, unaenda kwa jina hili hapa.
Nimeweza.
Mpaka hapo Rose Muhando, upande wako unasemaje kuhusu hao wenzetu wa upande wa pili?
Tumewaacha mbali sana.
Walisia tumewaacha mbali sana. Endelea dada.
Ushindi tumepata.
Safi. Turudi sasa kwa mwimbaji wetu Christopher Mwahangila ambaye tuko tunakutangaza hapa na umetuletea kitu kipya. 2024 unaiongeleaje?
Kuna wakati nilipita kwenye magumu,
Lakini baada ya hapo ukapata ushindi, si ndio?
ila nilitoka salama.
Safi. Hicho ambacho ndo ambacho sisi tunakitaka. Unasemaje dada Rose Muhando?
Tunataka ushindi.
Sawa, pamoja na kwamba tunataka ushindi, lakini waambie dada yangu wale ambao wanashindana na sisi.
Sisi hatushindwi.
Sawa, sasa mtumishi, wakati unapitia hayo au unapitia kwenye vipindi vigumu vigumu 2024, wale ambao walikuwa na kuona wao walizungumzaje?
Walionitazama walitabiri mwisho wangu,
Manake wao wakahisi kama utashindwa sasa.
tena wakasema, yani huyu kwisha habari.
Sawa baba, usimwache Mungu, endelea tu kumwazimisha yeye.
Umekuwa Mungu mwema kwangu.
Sawa, ndugu zangu, kuna lolote la kumshauri au kuna lolote la kusema?
Neno tulatosha.
Amen.